Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu kajalia leo tumefika Mwanza katika saiti yetu hii ya Jamat Allahu Karim.
Alhamdulillah.
Nyumba ya Mwenyezi Mungu inajengwa hapa katika panaitwaje Pasiasi Mwanza hapa manispaa ya Ilemela.
Pasias. Ilemela.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kufika, na pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia katika muda mchache sana tokea tumeanza kazi hii, ni wiki chache tu zilizopita, lakini kazi kubwa sana imefanyika. Kitazama chini kule, tazama juu hapa, tuna engineer wetu hapa, ni shekhe wetu huyu, Shekhe Sungura, lakini sio katika wale masungura wajanja, mjanja kwa kiasi, lakini mjanja sana kwa vyuma hapa na pia kazi ya ujenzi, mashaallah, kwa muda mfupi kawezesha jengo hili kufikia kama hivi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunashukuru wewe na mzee Kimaro na hao vijana walikuwepo hapa na wazee Banamala,
Alhamdulillah.
Mzee Kamela.
Mzee Kamela, mashallah.
mzee Kamela. Nilikuwa nasema kwa hakika kazi imefanyika ni kazi kubwa.
Asante.
Ukitazama tulipoachana hapa na haifiki hata miezi miwili na kazi kubwa imefanyika,
Naam.
Alhamdulillah.
Sana.
na mnaotutazama sasa hivi hapa ni hivi, matayarisho mnayoona sasa hivi hapa ya vyuma na mafundi wote wapo, na ikiwa leo ni Jumamosi, ni kwamba kesho Jumapili hapa panapigwa insha Allah, insha Allah panapigwa zege hapa.
Insha Allah. Amin.
Na unasemaje Sheikh Shahidi, zege
Hailali.
Zege ilahi.
zege hailali, yaani baada ya salati alfajiri sisi hapa sala zote tunasalia hapa juu.
Insha Allah.
Na kwa muda huu tuliopo tunafanya marekebisho madogo madogo ya mwisho
Insha Allah.
Ya mwisho.
Naam,
ili kuamkia zege. Pia kuna mafundi wetu, mafundi umeme watakuwepo baadaye hapo kwa ajili ya kumalizia eneo lao kuunganisha bomba, na kwa muda huo wakishamaliza tutakuwa hatuna jingine zaidi ya kumwaga zege.
Utandazaji wa bomba.
kwa zege
Tusubiri kadara yake Mwenyezi Mungu, kesho tuamke salama kwa afya nao tuwazima, ili tufanyie kazi.
Mwenyezi Mungu inshallah, inshallah, inshallah biidhnillah.
Allah.
Bebe mara yombaka nango yombaka
Alaikum salaam.
Subhana wa Taala, tunashukuru Mwenyezi Mungu na mfadhili wetu aliyotuwezesha hapa.
Amin. Amin. Amin.
Kila jambo lote Mwenyezi Mungu ndiye analiongoza.
Amin.
Mwaka huu ni wa saba, lakini imefikia hatua Mwenyezi Mungu amemjalia
Amin.
inna Allahumma naam, alhamdulillah,
aliyemwezesha akaja kwenye eneo kama hili, kama hali unayoiona.
Alhamdulillah. Amin.
Tuombe Mwenyezi Mungu kisha jambo kisha yeye, alhamdulillah rabbil alamin.
Amin.
inna Allahumma sabirin, tumesubiri muda mrefu, alhamdulillah,
Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
alhamdulillah, hadi peponi.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujalia kufika hapa Mwanza, panaita Pasiansi, kuja kuona maendeleo ya msikiti huu unaitwa Masjid Allahu Karim. Niko hapo leo na ndugu zangu, ndugu wangu Abdul Aziz Abdabeshi, na hapa naye Ami Salum, naye hapa kiongozi mkubwa wa Takwa Tanzania Sheikh Salum bin Rashid. Lakini pale tunaye kaka yetu injinia wetu, sogea kidogo injinia hapa tuonekane vizuri. Hapa bana tuna injinia kibambe wa mainjinia Tanzania, Sheikh Yasin
Mlela.
Mlela Mlela mzito huyo, ndio ametusaidia kusimamisha jengo hili baada ya Mwenyezi Mungu kujalia kheri.
Yasini Mlela.
Lakini mzee wetu vile vile hapa, mzee Kimaro, sogea hapa kidogo tusikike.
Naam.
Tupo hapa leo kwa kazi kubwa sana katika masjidi hii, Masjid Allahu Karim, na kazi yenyewe si nyingine isipokuwa ni zege, kama mlivyoona hapa, kazi kubwa. Tunasema zege hailali na isilale.
Allahumma amin.
Ndio maana leo viongozi wote wako hapa, tuko pamoja mkono kwa mkono mpaka tumalize hii kazi leo inshallah.
Wote wazee wangu hapa, sogeeni hapa, sogea kidogo tuwasikie.
Yasini anasema kidogo. Yasini sema kidogo.
Mzee Yasini, sogea hapo, na wewe ndio mtu muhimu bwana.
Alhamdulillah, kazi inakwenda vizuri. Tunawashukuru sana, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesha wafadhili wetu hapa, umetuwezesha mpaka kufikia hatua hii. Mpaka hii leo tumeshamaliza kufunga nondo na leo tunamwaga zege, na tutahakikisha zege limekwisha leo hii, hata kama ni usiku, sababu kuna msemo kwamba zege hailali.
Inshallah.
Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi
Na Islami inshallah.
Amina.
Amin.
tuweze kukamilisha umwagaji wa zege ya hii slabu inshallah.
Amin. Inshallah. Inshallah. Sheikh Kamal.
Kwa kweli mimi zaidi ya kushukuru Mwenyezi Mungu na kuomba dua na kutawakali kwa Mwenyezi Mungu, leo si mwingi wa maneno.
Naam.
Mwenyezi Mungu atufanyie pesa.
Kweli. Leo ni siku ya kazi leo.
Naam.
Sheikh Salim.
Sasa
Alhamdulillah rabbil alamin, tuko hapa leo Masjid Al Karim Mwanza, katika shughuli ya umwagaji wa zege alhamdulillah. Kwa hivyo inshallah tunaomba Mungu atujalie pesi kukamilisha umwagaji wa zege kwa siku ya leo inshallah.
Amin. Amin, amin.
Asanteni.
Mjukuu wangu Abdulazizi ndio kiongozi katuongoza kutuleta hapa mwezi uliopita, katuleta kwa wenyeji wetu kina Mzee Kimara na Sini na wengine ambao wengine kina Sheikh, hebu pige nani sungura huko bwana aonekane. Anajificha ficha sana huyo. Mjukuu wangu alileta nikakutana na wote hao. Sungura mjanja huyo. Injinia ndio anasimamia msikiti huu tokea mwanzo mwisho. Na mjukuu wangu huyu Abdulaziz ndio kanileta hapa bwana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la heri, akufanyie wepesi.
Amin, amin, amin.
Maana kazi aliyofanya sio dogo.
Kwa kweli sio
Na kazi inayofanyikana vile inayofanyika mpaka sasa hivi sio ndogo.
wallahi sio. Naam.
Dua. Dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa billahi adhaban nar, adhabal qabr, warzuqna nadhara ila wajhika karim bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Tunaye mwanadada hapa mfanyakazi katika msikiti huu wa Allahu Karim. Mashaallah, akajitolea mwanamke, kaacha nyumba yake, mumewe, watoto, kaja kufanya kazi. Anabeba kokoto, mchanga, cement, anapeleka kule kwenda kufanya zege ili ikamwagiwe juu. Unaitwa nani mama?
Elena Zablon au Mama Pili.
Zena au Mama Pili. Ni Muislamu eh?
Hapa.
Yes, sawa. Ni sawa, lakini unasaidia kujenga msikiti. Tunashukuru sana, nimefurahi sana kukuona unashughulika na kazi hii
Nami pia yaani
unajisikia vizuri eh?
kabisa.
Basi asante sana. Asante.
Nami pia.
Asante. Nimeona kulikuwa na wanawake wawili eh? Yuko.
Ndio tuko wawili wanawake.
Mashaallah.
Mwingine yuko kule kitengo cha maji.
Asante sasa. Kitengo cha maji pale kwenye mashine ile. Basi asante sana.
Asante na nyie pia na yeye.
Tumamaga. Tumamaga milimo.
Sawa sawa, naleta mama kumoyo gumo.
Go moyo gumo.
Kumoyo gumo.
Haya, naobeje sana.
Kumoyo mwela.
Go moyo mwela.
Roho safi yani.
Roho safi. Obeje sana.
Bila kinyongo.
Tumamaga.
Sawa sawa.
Asante.
Na yeye mwaweja sana.
Na obeja kolomba.
Sana. Sawa sawa.
Obeja kolomba. Haya, huyu mama mwingine baada ya kuonana mama kule yule kwa kwanza yule, na hapa kuna mama mwingine tena, kuna
Eta Matei.
nani?
Eta Matei.
Esther. Wewe kazi yako nini hapa?
Kazi yangu ni nani kumwaga zege.
Kumwaga zege ndio kazi yako. Mwanamke umeacha nyumba na mume na watoto.
Mwanamke. Na
Sasa kazi yako nini hasa hapa?
kazi yangu ni kumwaga zege. Ndio kazi yangu.
Ile hapo zege.
Ndio hii.
Ndio kazi yako.
Ndio kazi yangu, ndio inayonilisha, ndio inayopinda.
Kina yeye emilimo ino yeito kwa emilimo.
Ndio na shauri zangu
Oito kwa emilimo ile. Mitoka. Ejena tabu. Wewe gema. Kwa shida.
Ndio tabu peke yake.
Inasaidia maisha.
Inasaidia maisha.
Maisha yanaendelea.
Nimefurahi sana kwa kuona huyu mama huyu na wewe wanawake mko wawili katika kazi ya msikiti huu.
Tuko wawili.
Nimefurahi sana kusema kweli.
Haya.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Haya.
Obeja.
Haya, waleta na wewe.